Hii ni moja ya simulizi ngumu sana kusimulia, simulizi ngumu hata kusikia, hasa ukiwa umevalia uzi wa kijani na njano. Hili pira la leo tulihitaji au ndo gusa achia tu? Haya, kuna wakati unaweza hisi labda ni ndoto eh? Sio ndoto, ndo safari imeisha hivyo. Ni kama Young Africans wameoga wamependeza, lakini mjini hawajaenda na nauli walikuwa nayo kabisa. Inauma eh? Inashtua kidogo, ama Young Africans kuna miiko wameikiuka. Maana si tulikubaliana kwa Mkapa atokagi mtu eh? Naam, tumetoka kushuhudia mchezo wa mwisho kabisa wa hatua ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger ya nchini Algeria, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bila kufungana. Ni mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa Young Africans, Young Africans wakianza kwa mikakati ya ushindi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zote ni dakika ambazo Young Africans waliutawala mpira kwa kiasi kikubwa sana. Walipata nafasi kadhaa ambazo isivyo bahati kwao walishindwa kuzitumia. Young Africans walimiliki mpira kwa asilimia 64 huku Algiers wakiwa na asilimia 36 tu ya umiliki wa mpira. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Young Africans 0, MC Alger 0. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi ambacho kila mtu alikuja na misheni yake. Young Africans wakihitaji ushindi wa goli hata moja tu ili kufuzu hatua inayofuata. Lakini kwa bahati mbaya wachezaji 11 uwanjani wameshindwa kupata goli moja. Misheni waliokuja nayo Algiers ilikuwa ni kuzuia tu. Hawa jamaa hawajafanya attempt zozote za maana leo, lakini wamehakikisha ukuta wao na kwa ukuta wa Yeriko haswa, sio kinyonge, na wamejua kupoteza muda wa jamaa, na misheni yao ya sare imefanikiwa. Dakika 45 za kipindi cha pili zilikuwa dakika za kufosi sana kwa Young Africans. Kusema ukweli, Young Africans wamecheza mpira mzuri sana, lakini bahati haikuwa upande wao. Yanga waliwazidi kila kitu wapinzani wao, kuanzia ball position, shot on target, shot off target. Lakini ndio hivyo, this is football, haichezwi mdomoni, ni uwanjani tu. Yanga wanamaliza weekend yao kigumu sana baada ya kuondoshwa katika kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa rasmi katika Group A, Al Hilal Omdurman na MC Alger ndio timu ambazo zimefuzu kwenda robo finali, huku Young Africans na TP Mazembe wakibakia. Mimi nipende kuwapa pole sana mashabiki wa klabu ya Young Africans, hakika vita mmeipiga na mwendo mmeumaliza salama. Matokeo haya yamekuumiza kwa kiasi gani? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.